Karibu.
Karibu.
Eh, ewa.
Bwana Para.
Naam.
Vipi?
Ah, fresh. Habari ya masiku wa?
Salama. Kwaje kule kwenu?
Ah, sisi tunashukuru Mungu. Sijui za huku kwenu.
Tuko sawa kabisa. Telisa vipi?
Sawa wala mwetu.
Ah, sisi tuko sawa. Tuko sawa kabisa.
Niambia sasa habari ya hapa rafiki yangu. Kuna sema hapa kwako.
Ah.
Nipe mapya.
Kwa kwangu tuko sawa kabisa. Tunashukuru Mungu.
Kuna hata information moja hapa kwako.
Ndugu yangu, kuna habari moja kusikitisha sana kabisa. Yaani mke wa Makumbi ameenda kwao.
Nilikuwa tu aye tu mpaka kafikia aende. Niambia kwanza habari mzuri.
Ndugu yangu, si maisha tunaishi ishi kwetu vijijini. Ukikosa kidogo, yani unaachika na ndoa yako. Kisa cha mke wa Makumbi kwenda kwao ni maisha kuwa magumu ya Makumbi.
Wanawake wengine huwa wanakosa uvumilivu sana. Mtu anashindwa kuvumilia bwana yake juu tu tuko nakula bubijoro, sijui sombe.
Mimi mwanamke wa hivyo, afu mkangu nikimbie tu. Siku napata maisha mazuri, anakuja ti mume wangu turudishane, siwezi.
Hawezi kumpokea.
Nitampokea kwa nini? Naambia nenda nenda.
Unamsamea ni mke wako.
Hapana. Namwambiaga Berta kila siku, mama, ikitokea ile mimi na wewe tunaachana tu.
Sheme, ukifanya hivyo siku moja kibarua kinapotea nyasi.
Hata siwezi fanya vya vile hapa yote tunavumiliana tu mwali yote ile.
Na ndo sawa tena mimi siwezi ya vile.
Teleza. Wanawake.
Ni ajabu kabi. Mtoto saa vile ule telefoni apata pale. Ambona walikuwa wanamtuma ende beba yo kusharge. Mie tukale tukatururiru aka tuka mabuto taka bakteri yenye iko pembeni hivi sina hata kupata ile tu sini mwaka wote niko atumika. Mzee nilete ingine.
Leta, leta. Mtoto wako nani Mitera? Ni mgonjwa kwa hospitali.
Mitera. Mbona mimi nilibacha beko mzuri busubuhi?
Wai kwanza bwana.
Basi samani niambie basi bosi siwezi enda hivi hivi.
Wai twende, wai twende. Wai twende. Wai wai bwana, wai wai. Wai.
Saginama eti vunda mgongo, kama inakuwa ni kuvunda, kama ni kuvunja. Sasa vile ni kunani kuinama. Vunja mgongo. Kama inakuwa ni rabati kwa garso iko na madansi wa Diamond. Na bwembamba wote lakini kana yo aruka.
Bwana Makumbi.
Preza?
Naona uko busy.
Mzee. Samahani kidogo mzee. Maana yake mawazo yote ilikuwa huku.
Ah, usijali, ni mambo ya kawaida. Si unaona, naona unanyosha nyosha viungo. Naona kazi iko vizuri sawa sawa.
Ndiyo mzee.
Vizuri sana.
Naona unavuta vuta hewa.
Basi unajua tena kupunga punga upepo ndani joto sana sasa. Ya. Oh, sorry.
Sasa.
Sasa mume wangu, nilikutafuta chambre zote humo ndani sikukuona, kumbe uko hapa.
Niko hapa niko na punga punga upepo na ongea ongea na Mr. Makumbi hapa. Vipi?
Basi tuingie ndani kwanza.
We naye. Yaani sitakuwa natembea yani kidogo tu ishaniita. Ah, we. Makumbi.
Naam.
Bwana baki na kazi bwana.
Makumbi. Makumbi.
Jambo.
Kwala lala ni nini?
Hata mchoko tu. Kiti.
Ikala.
Ikala, wewe unapaswa ikala kukiti.
Nasema Makumbi.
Preza?
Napenda nijue ex ana familia.
Familia niko nayo.
Sasa mimi niko penda nijue kwako.
Ujue kwangu. Kwangu mbona ni mbali sana. Sijui kama unaweza kufika eko.
Mimi nitafika tu.
Utafika. Kwangu ni kule bwi ya kule. Sikia mzee anaweza kuruhusu kabisa ufike kule.
Atanaye ruhusu.
Kweli. Basi karibu, hakuna tatizo.
Sa?
Karibu, ya karibu. Ukipenda kwenda utaniambia siku yenyewe utapenda kwenda sasa utaniambia.
Nipe jina mtoto wako.
Mtoto wangu moya banamuitaka Anje na njoo address yenyewe unapaswa enda nayo.
Sa mimi nikatoka.
Naona unatoka. Sawa bwana, safari njema.
Dada takula mogo.
Sitakula kwanza, ulitolea wapi?
Ilogota ukasoko pale.
Nitakuchongea kwa papa aseme ulogota miogo.
Bali nilienda onja pale kwa jirani pale.
Ulogota. Neno ya kwanza nje na kaka ya kweli nitaenda kuchongea.
Dada mmoja ndio kwa wanaita eh.
Hii ni mogo ya majone.
Hapo lingine mpe kama ndio soko ya Defi, kama soko Defi.
Ile na kwa kasoko defi sasa ni majone.
Ile ingine
Ile ingine kase.
ile kwa butamu butamu sababu sukari ai.
Odi.
Kashe. Karibu.
Karibu.
Jambo.
Jambo. Karibu kiti.
Merci, mimi niko lizo kama Makumbi, mtezo juu.
Kwa Makumbi. Kwa Makumbi ndo hapa hii.
Hata tu ni tena.
Kawe. Kawe. Muone kwanza.
Akwana kuya.
Hivyo ni kama hivyo oli nilumiza. Unaonekana miza sana mbaya kaya kusonga sasa kachapa tukaone. Toka hapo.
Darasa ni mchezo tu.
Ni Pasia. Karibu.
Karibu.
Habari gani? Uko sawa? Kweli. Chunga kwani kubebea kwanza kiti kwa.
Wewe hivyo ni kama hivyo ni machapa hapa.
Asia, karibu kwa kiti ile ukali. Haya mnyumba. Kuko sawa? Mzee iko sawa. Ulimwacha iko mzuri kabisa. Mere naye iko sawa. We, mbako na kimgeni na macho na uka. Baba. We, mu nyumba mkubakia hata kabunga.
Ah, tatu msanga kwa toji yangu.
Pasia. Ah, huko kwetu bwana chakula njoo shida. Wewe usikiaki wewe mbafu, nitakufukuza hapa saa hii. Ala. Chakula hapa njoo shida bwana. Sijui kama hivi utakula nini hivi manake nasikia kichwa inalungula kabisa.
Hapo na telefoni sasa vile kikobi.
Wewe usikiaki wewe, acha telefoni ya watu. Ai. Ala. Ona macho sasa vile hapa yomba. Na regrete sana kabisa. Natembelea siku ya mubaya manake hakuna chakula.
Sawa, kuna wote ni mapenzi ya Mungu. Mimi nataka
Njoo vile
sasa wale watoto wananipatia
batoto mbo Anje sogea hapa. Huyu njoo fie mwenyewe nilikuwa kana kwambia jina yake Anje. Wewe usikiaki. Ala. Huyu jina yake njoo Anje, njoo fie wangu wa kwanza. Na huyu jina yake njoo Mitera. Tuseme akingaliki njoo mtoto wangu wa mwisho kwa saa hii. Njoo watoto yangu hapa. Uko naitika nilikuita? Njoo watoto yangu hawa wawili. Mbo Anje.
Ah.
Huyu njoo mtoto wa bosi mwenyewe nilikuwa kana bambia.
Sawa.
Njoo huyu njoo mwenyewe alikuwa kana wauliza. Bwa karibu tena bwana. Karibu tena. Bo wewe nachilie kwa nishindikize mgeni. Nasikia sema ita anataka nini? Bafu bana bayomba. Karibu sana. Karibu sana hapa.
sasa Makumbi.
Eh?
Mimi sana kwa pesa kidogo kupatia watu na matumizi ya mingi.
Njoo vile. Ah, merci sana kabisa. Courage kabisa. Courage. Patient. Mungu akusaidie sana. Uende bien.
Sawa, mimi naenda.
Uende mzuri kabisa. Anje.
Abe.
Ah, nichunge kwanza sana.
Sawa.
Nampenda mmoja, sitaki mwingine, msiniwaze. Namtaka mmoja, nampenda.
Mzee. Mimi naenda kwa kunyumba.
Sawa.
Nishachana changa changa pale.
Ukata tujeze changa sawa.
Sawa, merci sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa kazi sawa.
Kuja asubuhi wae mapema wa.
Sawa bwana, nitawahi.
Baki takuwa asubuhi mapema sana.
Mzee.
Habari yako?
Niko tu sawa mzee.
Uko sawa?
Niko sawa.
Una uhakika uko sawa?
Niko sawa kabisa na uhakika niko sawa.
Unajua kama mimi nishakuzoea.
Ndio najua mzee, najua.
Hivi unajua kuna kitu kimoja kinanichanganya.
Tena mzee.
Hivi maisha yako yote hujawahi kuoa?
Ah.
Sababu hapa sijawahi kuona hata mtoto anakuja kuona baba yake ameenda wapi ama mke ajue kwamba mume wake yuko wapi. Na kuona tu miaka 3 sasa sijawahi kuona mtu hapa.
Kweli mzee kisuko nasema, lakini ni historia mrefu sana.
Story ndefu.
Ndio. Mzee ilikuwa hivi.
Ni mwanaume mwenye natafuta bibi wa kuoa. Hii haina maisha hii. Utapendeza, kila mtu atakushangaa. Mwanaume gani huyo? Imbwa ya mwanaume. Shomere wa nguvu. Mwenye ana makuta uone gisi wenzako wanaume wako naenda asubuhi wenyewe wanaenda tafuta we imbwa.
Ndio kisi ilikuwa hivyo mzee.
Bwana, pole sana.
Asante mzee.
Pole sana. Nimesikia story yako. Kuhusiana na swala la kuoa kwako, mimi nitakusaidia. Sawa? Nitakusaidia na alafu nitakusaidia pesa kidogo ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Sawa sawa? Kwa hiyo uishakula?
Nishakula kama nilivyosema mbele, nishakula kabisa.
Najuaga kinywaji kako wewe. Unapenda kinywaji sana, eh? Nishakuelewa, shika hii itakusaidia.
Merci sana mzee.
Sawa. Mimi naenda kazini bwana.
Sawa mzee.
Sawa. Kwa makini.
Asante, kazi njema.
Changamka.
Halo. Sawa. Mie niko tu hapa kunyumba. Ah, hapana sina kazi, niko tu nimepumzika tu kidogo. Ah. Sawa nakuja. Sawa. Sawa, merci sana, kazi njema.
Papa Jambo.
Habari gani?
Papa Jambo.
Ni Sakina ule.
Eh, mzuri.
Aye mama. Kweli. Oh, mie hivi natatoka hivi. Kwa nawaza gisi gani nitaacha nafunga mlango na Mungu ngeke mnaenda mnazurura zurura. Nasikia? Mbona wewe uko naitika na unyonge unyonge ni nini?
Kusikia njala.
Kwa sikia njala. Ah, kule kumafika kuko mboga kule. Na hata na mimi nilikuwa sikia njala, ilifo kutaniwa unasonga. Nitaenda kwa kubotiki.
Sawa. Sawa papa, niko napenda nikwambie hivi.
Mtoto wewe mwingine mama yetu mdogo, tuikale naye hapa.
Wewe mwingine mama yenu mdogo. Eske hii maneno ni wewe njo mwenye ulipanga ama kuko mkubwa mwenye alibambia huko nje? Sakina.
Kweli papa, jinsi Anja alisema ni kweli, na mimi yote aliniwaia tu kidogo tu.
Oh, ba mama wa kambo bale ni watu babaya sana. Sipendi mwe batoto wangu mketeseka jawa mama wa kambo. Amukuli.
Tuko na
Tuko tunakula.
Sibafuli yaki.
unatufuliaka.
Nini tatizo?
Tuko na pina tu tukwe na mama mdogo.
Mbo, aba ba mama mdogo benye mko na lilia hapa. Kesho kesho yake mwanze kwa kutesewa mwe batoto wangu, unajua gisi gani nabapenda? Gisi gani nabapenda mwe bawili.
Nishakafukuza mwa rafiki yenu hapa.
Hapana.
Sasa manake ide yenu ni ile vile tu ndio kwenye tu mnasinye tu. Naenda kwa kubotike kwanza.
Sawa.
Tumbo inanisumbua.
Kunywa madawa.
Ah, siakuna dawa. Basi tangu nitoke Uvira siakuna hata dawa.
Tangia tokeo Uvira ya kunywa dawa wala kupona gonjwa ilianza leo.
Kweli. Najisikia vibaya sana tu.
Ni desante.
Ah, nasikia tumbo inauma tu, inauma tu, sijui nini.
Ah, labda ni kolera. Sogea kwa kule kolera hiyo.
Ai, kolera ingaliki tu.
Aragaka hiyo.
Kwa kolera sasa ni mzawe.
Kolera na mtu kwa ile kunyamba nyamba. Mabaya. Ona giza na kianya wewe.
Oya.
Wala sio kumuelewa ona.
Vipi?
Poa.
Mzima kibaba.
Upo.
Hiyo ndio kibaba. Kaa kwanza hapa mpuuzi.
Kaa kwanza hapo.
Kuona tu.
Leo ni mapya.
Mapya gani?
Tupe mapya baba.
Oya. Kiboni. Upo?
Ipo.
Huyu jamaa jana yani sifichi kabisa. Jana nilimkuta pale kwenye ule mtu wa kasha kwa kina nani Lonti pale. Nilimkuta Lonti anamwekesha magoti chini hivi hivi. Kifaru ndo wewe kabisa unawekeshwa mpaka magoti.
Anadanganya huyo.
Alikataliwa.
Niambie.
Ananidanganya tu.
Ilikuwa kweli kifaru sema.
Unaona mkoba wake huo? Mama yake kampa. Aje kuweka nao, yani mambo special kwa wanawake, cha ajabu anakataliwa. Hivyo mnavikama vya watoto wao. Haki. Mimi sifichi.
Jamaa huyo unanizaraulisha wewe.
Mimi sifichi.
Wapata kumwaibisha sasa wewe.
Kwanza ukinicheck mimi mwenyewe, mimi sifichi, sona viatu vyangu.
Abibaki kwa moya.
Viatu vyangu mimi Simba, lakini nikisupa baba.
Wewe mwanaume, wewe Simba unavaa viatu vya hivyo.
Ni mara moja mademu anakufa na kiatu changu. Sona kilivyo ndo fashion yangu baba.
Wa huko. Viatu gani? Angalia kwa kisimili. Anaweza nikatala kweli mimi?
Yaani hapa
Oya vipi? Na yule demu alikubali.
Anaweza nikatala kweli hivi?
amekubali.
Unadanganya huyu.
Huyu jamani mpuuzi. Hapo shambebelea mwenzie.
Maniga, uache kuvala viatu vya hivi.
Kwanza angalia.
Ah, mimi maniga kweli kwa kusema kuva. Oya vipi?
Angalia mwanaume mzima.
Vipi? Tafuta kazi, tafuta kazi.
Tafuta kazi bwana, sio viatu hivyo.
Hiyo ndio fashion ambayo inaoa mademu.
Hivyo, upuuzi.
Si chengine hiki. Si chengine hiki.
Oh, vipi?
Jam.
Jambo, habari za hizi?
Salama.
Mpo fresh? Ah, mabinti. Mnasemaje?
Binti ya Manje vipi?
Poa.
Nakuona.
Emi huyu.
Kuona kweli.
Mamanje.
Sasa nilikuwa penda tuongee kwanza kabla.
Sema wewe.
Na mimi?
Mama Anje.
Sema Manje alafu mimi.
Nakumbuka.
Sio wewe.
Baki hapo mpuuzi.
Sio wewe.
Vipi wewe? Bado tunaingiliana kwenye maisha hivi.
Hapana mjipendekezo, mimi naweza kataliwa kabisa.
Kujipendekeza, unafikiri mimi ni mwenzio?
Mwenye akukia niita mimi tuongee hata kuita wewe.
Wewe unakataliwa muda wote, subiri ule dogodogo akija ni wa kwangu mimi. Sasa tunaponzana ponzana.
Kwenye akunikataa.
Ah bro, vipi?
Unaweza tikiwa wewe.
Nilikuwa nakutania bro, hauna hata senkanti humu hata 50 kwa Kongo.
Ule nichungisha sogea.
Teza mpata baba nje.
Sio moja kutoka Uvira jana. Sasa hivyo tulifika jana hapa jioni. Sasa hatuwezi jua kama anaishi wapi kwa sasa, ila najua kwenye ako nauzisha duka yake ni hapa chini tu, hapa ku parking.
Hapa kwa Give hapa.
Duka tu ya juu hivi.
Sawa.
Ile milango ya mzee Msenge pale ndio kuko mlango yake pale.
Sawa.
Wende muulizia pale utampata.
Sawa.
Leo unajisikia nini mpaka umtafute sasa?
Basi yesi baba watoto.
Oh.
Ndio leo nakumbuka.
Sawa.
Sawa.
Mtenda vya?
Tunaenda mubakie
Sawa, mtawakia.
Mama Anje.
bien.
Sawa sawa manje. Dunia hii.
Bitu.
Odi.
Karibu.
Na vile vitu vya bupya bupya tu. Nitakuingia kwanza ndani. Nipatie biskuti vya trosa. Evi vya desa.
Desa. Na biskuti si vinaisha mu. Naona kama unakia upake bwili kaka moya.
Wai wai.
Ukia ni uzi wa?
Bondo nani nenzembe sana.
Unakia tu kamoya.
Tangu matangwa njini.
Ewa.
Iye goyela.
Leta kwa makuta mbe.
Goyela kwanza wela.
Sikia garso. Ona ni kazi hii usinichezee wewe. Leta kwa mbele makuta. Toa makala biko haya. Leta kwa makuta huko.
Zendexe bunibu.
Leta kwa makuta.
Utaleta fujo mkazi bwana.
Pardon kwanza mzee. Nani?
Leta kwa mbele makuta.
Balisema kula mbele samba nyuma.
Leta kwa makuta. Ona wewe. Leta kwa makuta.
Unajua kama nitakufa leo.
Ulitaka kufa sa ndio utakopa. Leta kwa makuta. Ona nitaza kunyang'anya bilatu sasa hii.
Mateso huko munini? Eh?
Bosi wako anatulia pale sasa eh?
Ona hata bosi yangu. Sikia kwa nini bosi yangu maki kwa pesa tu niharibishie tu kazi tu.
Uko apenda na uchumbi wa macho. Tangu jamaa. Mpere bwana. Beba.
Angalia kwa makuta ni ngapi?
Ni paranga mingi. Beba hizo pia.
Unajiheshimia wewe. Temo eneza desa hapa, eneza desa. Eneza desa. Beba franga yako. 50 francs ndo nipatia mie.
Hapana.
Ala?
Nilikula vya watu na mimi sijua kama nilikuwa nyingine makosa.
Kumbe
Abosi.
hamuna hata kitu kia 50 francs humu.
Ngola ukanjisope kwa.
Kwa pena kuzaa watu kabisa wewe.
We pumbafu we. Beba franka zako we.
Niko kumbafu wako mie.
Zendexe. I, ola echwe.
Ipo siku tangaikaka humu wewe.
Naenda we pumbafu nyangala kaka.
Ewa. Hizi sabuni kama hazipunguki.
Hizi savo zinasimama sana na mimi nashindwa kuelewa.
Odi.
Karibu karibu.
Asali ndo bengapi?
Asali. Asali kuna za 10,000 francs.
Ah, City boy music, Ale boy.
Smart Records.
Moyoni kuna wivu japo umenikimbia, nitajifosi fosi nikusahau, dharau ulonionyesha sio poa, na tena maumivu makali ulionachia, maradhi hayajapona mwenye unajua, mapenzi yanakaba sio poa. Yani kujipendekeza kwako ndo unaniona kolokolo, wakati mimi nilikupenda sana na lengo letu lilikuwa tuzae na wana. Asa mbona unaikatisha safari yetu na bado bado mwanzo, au kisa mimi masikini uwezo wa pesa sina tena, mbele za rafiki zako mimi unanikosea heshima, ila mwenzako inaniuma sana, moyo unauma, mapenzi inaniuma sana, moyo unauma, sitafosi nitakusa, inaniuma sana, moyo unauma. Jua inaniuma usiku mchana, hata nikipiga simu upokei tena, mawazo yananituma ama niende fima, nikivuma wenda utanirudia. Tatizo mapenzi kumpata kama uliyempenda kazi, endapo uliyeachana naye ulimpenda kwa dhati. Tatizo mapenzi kumpata kama uliyempenda kazi, endapo uliyeachana naye ulimpenda kwa dhati. Utafosi utajitesa bure, utaiponza nafsi. Mwenzenu mimi nishazoea kutendwa yangu jadi. Asa mbona unaikatisha safari yetu na bado bado mwanzo, au kisa mimi masikini uwezo wa pesa sina tena, mbele za rafiki zako mimi unanikosea heshima, ila mwenzako inaniuma sana, moyo unauma, mapenzi inaniuma sana,